lucky the fact that all of my artists are doing very big. All of the artists come from Harmonize, Rayvanny, Zuchu, Mbosso, different artists are doing very big. And of course, it gives me pride, and I feel so good, I feel so proud that it's like you see when you see ukiona mtoto wako anaanza kutambaa, anatembea, au anasema, anazungumza, it makes you feel like eba na uzao wangu unazungumza. You feel like I was telling one of my friend the other time when my kids were here. So nilikuwa naongea na mwanangu, mwanangu anaongea na mimi kiutu zima. And she was asking me like, cause mpaka sasa hivi hajajua bado kama mimi na mtoto mwingine out tu. Is it true, Papa, you have another kid?
Mwingine.
So the way alivyokuwa yani nilikuwa nasikia raha naona yani anakuwa na, so that same thing, the feeling that you feel is the same feeling you see, like nasikia raha nikiona kama wasanii ambao wametoka mkononi mwangu ndo wako katika zile namba pale pu pu pu, sio kwa ubaya, sio kwa ubaya, lakini kozi ni raha, unajua hivyo. Tuongee ukweli, mimi sometimes naandikaga namba 1 2 3 4 5 6 la BCB Wasafi.
Of course.
Hizo lakini hata mtu akienda kuanzisha lebo, akianzisha nini, still Wasafi legacy is it. So it so good, feel so proud, inanifanya yani nione. That's what motivates me to release more artists. Like now, as I told you, I'm releasing more artists. I'm releasing two artists as well. Kuna unajua mtu once ukiwa in one way or another una mchango katika jambo analolifanya, yani hata akufanyie ubaya kiasi gani hawezi kupitiliza ubaya kama mtu ambaye hajawahi kukujua. Yani nawaambiaga mtu, yani mtu ikiwa tu una mchango ambao wa positive katika maisha yake, hata ajaribu kukufanyia ubaya kiasi gani, hawezi kukufanyia ubaya kiasi.
Hakujui. Exactly.
Yani kuna namna, kuna sehemu atabaki na that's we want that as human being.
Hawezi kupitiliza.
Na hicho ndo kitu ambacho nafikiri tukifa tunatakiwa kukiacha, kwa sababu huwezi kuacha tu manyimbo manini.
Yeah.
Nataka nikifa nikae hivi kaburini, na kuna vitu naviona watu huko wanavulia, kuna mwingine nataka ni posti zao na kaandika hivi kaandika hivi. It's so good. It is. Yeah, bro. So super excited and watu wamsubirie msanii mwingine trust me, is artist.
Of course. Una
And Berlin Platnumz is coming.
Simba.
And you know me, I don't play, I don't joke. If you haven't got your ticket, go get your ticket right now. I'm coming to Berlin. Last time you,
Exactly.
yani I'm super excited.
Exactly. You're going to be on Friday.
The 29th, we're gonna perform hapo Verti Hall, right?
It's going to be hot.
So let's get there, let's sing and dance together.
Yeah, that's all.
And I think we should release the new song from there, maybe all before we get to the stage. Yeah.
That would be really good. You're about to drop album.
Yeah.
We saw you with Wiz Khalifa, Snoop Dogg, and we saw you with a bunch of American artists.
Yeah.
Tupe exclusive hapa mzee. Who are nani ambaye atakuwepo kwenye album na kati ya watu wote hao ambao umekutana nao last year?
One of the things that people watu wajui, nimefanya nyimbo na wasanii wengi sasa. Mimi mtu ambaye sipendagi vitu vangu vitoke mpaka siku ya kutoka. Napenda kushtukiza kama pu to Europe before Ramadan, and I went there. Watu hawajajua mimi nimeenda kufanya nini. I didn't tell anybody that I was in UK. Just saw me a clip. I was in the club. Kwa vile tu nimeenda UK, hata sijui za kufanya nini. Kwa vile nimeweza nikaenda UK kijinga jinga tu. Yani niende tu nirudi, yani nie. There must be I've been doing a lot of things and just for my people, just for kwenye kujaribu kutengeneza heshima muziki wetu, so watu wategemee na wasubirie big things coming. Appreciate my brother. I'm flying there to
Thank you so much, Simba, for your time. Tukutane Berlin. Let us meet in Berlin on 29th.
kesho siku. I'm flying, I'm coming to Berlin. So see you there.
It's going to be great. Yeah.
Blessing, my brother.